Mimi naitwa Hassan Bakari Ali, ni mzaliwa wa Mafia Pwani, Tanzania. Ni mfanyabiashara kwenye idara ya utalii na nafanya shughuli za malazi pia na safari au michezo ya baharini. Ni fungu sefu ambalo ni mwendo kama wa dakika 30 kwa boti ya horsepower 15 kutoka kule pwani ya Kilindoni kufika hapa tulipo. Nafikiri kwamba kupitia utafiti ambao umefanywa na shirika moja linaitwa Megafauna, wao wanafanya utafiti wa Papa Potwe dunia nzima. Walikuja Mafia wakafanya tafiti zao kwa miaka tofauti tofauti, na waliainisha kwamba Mafia ni kisiwa pekee nchini Tanzania na pwani ya Afrika Mashariki kuwa ni sehemu mzuri ya kuona Papa Potwe, na hii yote husababishwa na uwepo wa kutosha wa kile chakula ambacho anakula Papa Potwe ambacho kinajulikana kwa jina la plankton. Kwa hiyo Papa Potwe yuko Mafia sana sana kwa sababu ya upatikanaji wa uhakika wa chakula chake, na vile vile hakuna disturbance nyingi ambazo anapata kutoka kwenye shughuli za kibinadamu ambazo zinaweza kumfanya yeye aondoke. Kwa hiyo Mafia yuko hapa kwa sababu ya upatikanaji wa iko chakula chake ambayo ni plankton. Anakula to the surface, juu ya maji, lakini akiona milio ya maboti, watu wamekuja kuvua na manyavu, huwa anastopisha hiyo shughuli yake ya kula na kuweza kujihami na kuacha binadamu waendelee na shughuli zao. Kwa tabia yake kubwa nyingine nimeiona kati ya mwingiliano kati ya shughuli za kibinadamu na yeye, huwa anabadilisha mfumo wake wa kula kwa muda huo kulingana na mwingiliano wa shughuli za kibinadamu. Mimi nafikiri nitoe wito tu kwa vijana wote Mafia na nchini kote kwamba sasa wa kujoin hand together to join the force, kuhakikisha kwamba kwa pamoja tunahifadhi mazingira yetu asilia ya pwani na nchi kavu, kwani kuna tija kubwa ambazo tunapata kupitia hizo tija. Kwa hiyo ni hima na ni rai na ni wito kwa vijana wote tushikamane, tuhifadhi mazingira yetu ya pwani na nchi kavu.
Kwa jina naitwa Haji Musa, lakini kama maarufu naitwa Captain Kino. Ni mwongozaji wa utalii Mafia. Huwa nacheza kama ni captain na muda mwingine nacheza kama tour guide vile vile kwa wageni. Huwa anakuja kufanya shughuli za Papa Potwe. Na Papa Potwe huwa kawaida tunakuwa na boti, muda mwingine kunakuwa na wageni wengi, more than 10 boti muda mwingine. Huwa Papa Potwe tunaenda muda mwingine tunakutana naye, tunaweza tukawaona muda mwingine watatu au wanne, siku nyingine anakuwa ni mmoja. Na changamoto zake tunakuwa na boti zaidi ya 10 na wote wanataka kumuona huyo Papa Potwe. Kwa hiyo tuna njia sisi makapteni kuwasiliana kwamba anatakiwa mtu aende mmoja baada ya mwingine. Na utosaji wake Papa Potwe, mfano akitosa mtu mmoja, huwa ukienda tena mbele anatosa mwingine, tunakuwa na hivyo. Hatutaki tumbuguze, hatuwezi kutosa kwa wote kwa muda mmoja. Kwa hiyo huwa tunatosa mmoja mmoja. Itaenda boti ya kwanza itatosa, ataenda tena boti ya pili itatosa, tunakuwa tunaenda hivyo. Na alafu Papa Potwe ana tabia ya kuwa anakuja juu anakwenda chini. Sasa muda wa kwenda akija akienda chini, huwa tunakuwa na magaida wetu huwa wanatuonyesha kwa alama ya mkono kwamba anaelekea hivi. Kwa hiyo sisi ni ngumu makapteni kumuona kwa sababu yupo chini. Kwa hiyo tunakuwa na matoa gaida wetu huwa wanaenda wanakuwa naye yule. Akienda chini wanakuwa wanajua mwelekeo wake anaenda wapi. Kwa hiyo sisi wenye boti tunakuwa ni rahisi kujua anaelekea wapi. Na tunajua mwelekeo anapoenda huku, basi sisi tunaenda mbele ya yule muongozaji wageni, tunakuwa ni mbele yake, alafu anatuambia waleteni wageni. Wageni huwa tunashuka mbele yake. Kwa hiyo wageni anakuwa kama anakutana naye yule Papa Potwe. Huwa wanakutana, wanafatana naye. Kama yupo chini sana wageni wanaweza kukwambia changamoto zake kwamba yupo chini sana, ngumu sana kumuona vizuri. Tunawapakia tena kwenye boti, tunamsubiria tena akija juu, tunaenda tunawatosa tena mpaka waone.
Na ni wakati gani wa mwaka wanaonekana sana kwa urahisi?
Kwa urahisi ni kuanzia Oktoba mpaka Februari. Hiko ndo kipindi wanaonekana mara nyingi. Muda mwingine tunaweza tukawaona sehemu moja More than 7, more than 10, sometimes more than 20.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.